Bana, tunatokea Kenya, wanasema kama unahisi umeyaona yote duniani basi kubali kuna vitu vingi ambavyo bado hujaiona. Dunia ina mambo mengi sana mtazamaji. Hili ni jambo la kusikitisha, la kusikitisha kweli, kwa sababu mimi mwenyewe pia nafikiri tangu nizaliwe huenda hii ikawa ni hatua kubwa sana kuishuhudia kwenye maisha yangu, kwa sababu huyu ni mwanamama ambaye ameonyesha ujasiri wa hali ya juu, lakini ameonyesha pia kutokuwa na akili pia kwa kiwango cha juu. Just imagine mwanamama ameamua kumuua mwanae kwa kumchoma kisu takriban kama mara 100 hivi kwenye mwili wake, na baada ya kufanikiwa kumuua alichokifanya ni kutafuna nyama za mwanae huyu. Yaani unamuua mwanao halafu baada ya hapo unakula nyama za mtoto wako. E bana, kutokea Kenya huko kuna mwanamama anajulikana kama Olivia Nasaren. Huyu mwanamama ana miaka 27, anashikiliwa mpaka sasa hivi na jeshi la polisi kwa kumuua mtoto wake mwenye umri wa miaka 2. Huyu mwanae anaitwa Glory Njeri baada ya kutengana na baba yake. Yaani baada ya kutengana na baba wa mtoto, mama alichokifanya ni kumuua mwanae kwa kumchoma kisu kama mara 100 hivi mwilini na kufanikiwa pia kutoa uhai wake. Baada ya hapo, mwanamama alianza kula baadhi ya viungo vya mtoto huyu ambavyo vinapatikana mwilini mwake. E bana, kwenye hapa ujumbe, hii taarifa bado ina undani wake, naendelea kujuza tu. Kuna huyu hapa chini shabiki anasema hivi, huwa wanabeba mimba na kuzaa kama sisi wengine au kuna namna wanapataga hao watoto? Da, nimeona Tanasha Donna pia ameielezea hii kwa uchungu, namna ambavyo imemgusa, kwa sababu yeye ni mama na ana mtoto pia, na aliachana na baba wa mtoto, so moment zinafanana, lakini anashangazwa na huyu mwanamke alichokifanya. Inaelezwa mtuhumiwa alikuwa amejifungia ndani na alisikika akicheza na mtoto huyo kabla ya majirani kusikia kelele za kuvunjwa kwa vitu na baadaye kumchukua mtoto wake ambaye alimchoma kisu zaidi ya mara 100 na kumkata vipande viwili mwili wake na kuanza kula utumbo na figo. Anasema ukistaajabu ya Musa bwana. Majirani walipofanikiwa kuvunja mlango na kuingia ndani, Nasaren alikuwa amepoteza fahamu na kukimbizwa hospitali, ambapo baada ya kufika pale hospitali kilichofuatwa alitibiwa na kulazimishwa atapike sehemu ya ushahidi wa kesi hiyo. So ilibidi pia wahakikishe anakunywa dawa ambazo zinamfanya anatapika ili ushahidi upatikane, viungo vya mtoto wake. Sasa sijui kama mtu amefanikiwa kula viungo vya mtoto wake na kiasi hiki, hata kumpeleka jela inasaidia, sijui. Labda atakapokaa huko kuna kitu ambacho kitarudi kwenye akili yake, lakini ni mtu ambaye huyu nafikiri anahitaji kwanza kuwa na kukutana na wataalamu wa saikolojia wamweke sawa, kwa sababu mpaka hapa lipo tatizo kubwa zaidi ya yeye kuwa mtuhumiwa tu. Yaani sijui, nawaza tu kwa sauti. Hebu kutokea Kenya, ndugu zangu, tuendelee kujuzana tu hapa. Wanafikiri mwanamama ni kitu gani ambacho kilikuwa kwenye kichwa chake? Labda umeipitia hii moment hata wewe mwanamke ukaona da, nimeachana na baba mtu, ukimwona mwanao unatamani hata kumtia makonde hivi. Niambie tu kupitia sehemu ya ujumbe hapo chini kwamba hii inatokea. Mtangazaji usishangae sana. Kama kuna maajabu mengine tofauti na hili basi wewe nijuze tu pia kupitia maoni hapo chini, cause mimi bana ni kama nimeishiwa nguvu hivi kama Tanasha alivyoishiwa nguvu. Kwenye Instagram account ya Tanasha Donna ameandika ujumbe mrefu kidogo juu ya hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu yeye pia ameguswa na ameshangazwa na tukio hili kutokea Kenya. Nimekujulisha Tanasha pia aliachana na Diamond Platnumz, so amepitia hii hali. Ameandika pia can't imagine how those who watch their feelings, yani sijui unafikiri watu wote waliotazama. Ameandika pia hapa chini RIP sweet baby, you are safe now with your road. Hili ni neno muhimu sana kutoka kwa Tanasha Donna, akimtakia huyu mtoto apumzike mahali pema peponi. Lakini pia anasema mwisho wa siku upo salama, upo kwenye mikono salama, wewe na Mwenyezi Mungu. Nafikiri ni kweli bana. Hatimaye mtoto wetu bana amepumzika na yupo kwenye mikono salama ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu huenda alikuwa anapitia shida nyingi sana tofauti na mama yake kuamua kumuua. Zipo shida nyingi ambazo mimi na wewe tulikuwa tuzifahamu, ila hivi ndivyo maisha yanavyokwenda mtazamaji. Wanasema sometime ni bora ukutane na fisi polini ama simba kuliko binadamu mwenzako akiamua kukuonyesha dunia imekaje kaje hapa. Jamaa, endelea kuitazama Hot Chamber. Mimi naitwa Samba Imida na sign out, na baadaye nikirudi mimi tunagumiana hapa hapa, tutakuwa na story mob pia ya kubonga. See you next time until we meet again. Mimi naitwa Samba.